Sogea mama, sogea, sogea. Nimekutoa pale, kuna roho inataka kuharibu. Kuna roho inataka kuharibu. Naonyeshwa umekaa mahali hapo. Ila nikaona nyuma yako kuna mwanaume. Ila huyu mwanaume naona kama yuko karibu na kampuni. Ile kampuni imeandikwa Tours. Sasa nikaona kuna watu wawili wanasema tunaua na hakuna chochote kitachoendelea. Sasa wakawa wanasema ya kwamba wewe ukao pembeni unalia. Huku unalilia ofisi ya mume wako na huku unalia kwako ya kwamba itawezekana. Kuna roho ni kama zimeshagundua unataka kusoma. Umeelewa vizuri? Unataka kujiendeleza. Lakini kuna vitu havitawezekana kwa sababu ya hizo roho.
Ndio. Ni kweli mume wangu ana kampuni ya tours, lakini mwaka huu hajafanya kazi hata moja.
Eh?
Mwaka huu hajapata watalii hata mmoja. Ndio.
Ndio nakwenda kufa hivyo.
Hapana, haitokufa.
Eh? Mimi ndio nakwambia nakwenda kufa, na kukwambia haitakufa ni mimi, sio wewe.
Haitokufa. Hapana.
Wewe kwani ulikuwa unajua kama inaenda kufa? Mimi ndio nakwambia inaenda kufa, na mimi ndio kukwambia haiendi kufa, sio wewe. Mwenye neno la kuuisha, mwenye neno la kuua ni Bwana, na mwenye neno la kuuisha ni nani? Na mimi ndio niko kwa ajili ya Mungu. Sawa eh?
Ndio.
Mimi ndio naweza nikasema inakufa au
Haitokufa.
nyosha mikono ili tuifufue. Ifufuliwe hiyo kazi, sawa? Umeelewa vizuri? Leo mara ngapi hapa kufika? Ndio siku ya kwanza.
Ndio.
Ndio siku ya kwanza.
Ndio.
Nyosha mikono juu. Sema Bwana, ninaangamiza mimi kwa jina lako. Mimi ni mtumishi kwenye mwili wangu. Mimi ni mtumishi kwenye familia yangu. Mimi ni mtumishi kwa watoto wangu. Mimi ni mtumishi kwa jamii iliyonizunguka. Mimi ni mtumishi katikati ya kazi yangu. Ninaamini nikitumika kwa maombi, nikatamka kwa maombi, huo utumishi utakwenda kuonekana, na kazi niliyoifanya ya maombi itakwenda kudhibitika. Na ufanya utumishi leo kwa ajili ya mwili wangu, kwa ajili ya watoto wangu. Nakomboa, nakomboa ewe kazi na kubadilisha, ewe kazi na kubadilisha, ewe kazi, ewe kazi, ewe kazi, ewe mwili, pokea nguvu, pokea nguvu. Naondoa uchovu wa kimapepo, naondoa uchovu wa kimapepo, naondoa uharibifu katika mwili wangu. Saidia huko, saidia huko, saidia kule, saidia kule. Kuna kazi inafanyika, kuna vitu vinaondoka. Hebu shughulika, wewe ndio mtumishi. Yaani nataka uifanye hiyo kazi ukiwa hapo. Ukiwa hapo. Kama unaona kuna mtoto wako hayuko sawa, tumika hapo. Mtamke kwa utumishi unaofanya. Unaona vinavyotoka hapo. Unapofanya utumishi kuna vita inatokea hapo. Hebu fanya utumishi kwa ajili ya ukoo wako. Fanya utumishi kwenye nyumba yako inayokataliwa. Omba kwa dhati. Kwa nini mambo yanakwama kwa wazazi wako? Hebu wefanyika kwa mtumishi binti ulioko hapa. Fanya utumishi kwa ajili ya ile ofisi yako. Unapoomba huo ni utumishi, unapoomba huo ni utumishi. Fanya utumishi, fanya utumishi kwa ajili ya wazazi wako. Tupia neno kwa wale watoto, huo ni utumishi. Tupia neno kwa ndugu yako yule. Fanya utumishi kwa ndugu yako aliyokutana na uharibifu. Hey, mizimu ianze kutoka. Mwache, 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 mizimu ianze kutoka. Fanya utumishi kwa yule baba ambaye hahudumii huyo mtoto. Fanya utumishi. Utaona kuna vitu vinaanza kuondoka. Utaona kuna mambo yanaanza kuondoka.
Weka utumishi kwenye kizazi chako. Wewe ni mtumishi kwa wale watoto uliowazaa. Kila mmoja asimame hapo hapo aombe, omba, omba. Fanya utumishi kwa ajili ya watoto wako. Mlete huyo binti. Mlete huko. Fanya utumishi kwa ajili ya watoto wako. Fanya utumishi kwa ajili ya biashara yako. Tupia neno pale. Wewe ni mtumishi. Omba. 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 Nataka kila mmoja aombe yeye mwenyewe leo. Ufanye utumishi. Yes, kuna mizimu ya ajabu sana. Analishwa vitu na mizimu. Analishwa vitu na mizimu. Yes. Toka. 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 Wewe fanya utumishi, utaona kuna vitu hapo vinatenganishwa. Wewe fanya utumishi, utaona kuna vitu vinatenganishwa. Saidia yoko. Omba, omba, funika macho, omba. Fanya utumishi. Ingia rohoni sasa. Ingia rohoni, ingia rohoni. Ingia rohoni baba, mama, zama ndani. Naona wenye juhudi ya kuomba mambo yanaanza kufunguka. Kuna vitu vinaanza kufunguka. Kuna vitu vinaanza kufunguka. Wenye juhudi ya kuomba, wanaotumika kwa ajili ya watoto wao, wanatumika kwa ajili ya mwili wao. Utumikie mwili, vunja. Fanya utumishi. Fanya utumishi mama, ili hiyo ngoma itoke. Ndio, itoke hiyo. Saidie mama huyo. Yes. Hiyo roho. Saidie mama, saidie. Saidie, msaidie. Saidia, saidia, saidia. Saidia, saidia. Saidia, saidia, saidia. Saidia, saidia. Saidia, saidia. Fanya utumishi. Fanya utumishi binti. Omba binti yangu, omba mtoto wangu. Omba mtoto wangu. Fanya utumishi. Yes, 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 yes. Yes, yes, yes. Yes, yes, yes. Fanya utumishi. Fanya utumishi. Yes, yes, yes. Jina la Yesu. Mungu ishie milele, Mungu wa neema. Angalia hicho. Toka. Toka. Jina la Yesu. Yes. Fanya utumishi. Fanya utumishi. Ndio. Ndio. Ukawe mtumishi bora. Umewalilia watoto, umelilia maisha yako. Uwe salama. Mungu lipa. Yes. Fanya utumishi.
Tuachie.
Mimi nimetumwa.
Wewe
Nimetumwa kwake.
umetuma ufanye nini?
Nimetumwa kwake. Nimetumwa kwake.
Leo ya uchawi.
Nimekaa naye miaka mingi.
Unaona huu mkono unatoa nani? Unaona mkono unatoa shoti. Unatoa shoti, unatoa shoti. Huu mkono unatoa shoti. Yes. Mkono wa kulia unaona? Kuna vitu vya unaona kuna hebu ndio kuna kitu kinapumua hiki hapa. Kuna kitu kinapumua hiki. Unaona? Unaona kuna kitu kinapumua hapa. Kuna kitu kinapumua. Eh? Unaona kuna kitu kinapumua hiki. Hebu angalieni kwa huyu mama. Anzeni kukagua mkono wa kulia na wa kushoto. Kama kuna kitu amefungiwa au kuna kitu amefunga, waga kinakuwa cha siri, mtatuambia. Wengine mumzunguke hapo sasa. Maana Mungu ananiambia kabisa kuna kombora nalo, nimeliona kwenye mkono wa kulia. Kagueni, hiyo hata kwenye kwapa, kwenye viuno, msiogope kwenye kichwa. Kwenye kwapa, kwenye viuno, kwenye kichwa. Na mzee wa utako kuna yuko pembeni. Eh? Nini? Sisikii.
Imepatikana.
Nimepatikana. Makofi kwa Yesu aliye hai. Hauwezi ukaja kwenye kanisa hili. Ndio maana wewe nakuomba kama ni mchawi ukaingia Kaache tu pembeni. Hebu geuza hivi, naona imeshikamana na ngozi na nyama.
Baba, naiachilia hiyo hirizi. Yes. Ndio inavyotoka hapa na anatoa hirizi ya mdomo. Kuna hirizi inatokea tumboni hapo. Kuna hirizi inatokea tumboni hapo. Unaona? Unaona, unaona, unaona? Hii hapo tayari, tayari. Yes. Yes. Toka. Alikuwa na hirizi tumboni.
Yes. Unaona? Unaona?
Unaona? Unaona? Unaona? Bebeleze mtoto wake asilie. Unaona? Unaona? Hii hapa. Unaona hii hapa? Hii hapa tayari. Yaani